Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10 mipango ya kishetani imetegwa kwenye njia yako we bila kujua. Ndoto 10 mipango ya kishetani imetegwa kwenye njia yako bila kujua. Kusoma Zaburi ya 11:3 inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Lakini pia ukisoma Yohana 10:10 anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia maandiko yanasema tumtii Mungu na kumpinga shetani naye atatukimbia. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi 10, jua shetani amejipanga ili aharibu maisha yako. Lakini unachotakiwa kuamini kwamba Mungu ameshasema kwenye kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia lazima ujue kwamba kwenye kitabu cha Zaburi 118:17 anakwambia sitokufa bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo leo lazima uamini kwamba silaha yoyote inayofanyika, wote wanaokuja kwa njia moja na mapambano yanayopangwa kwa ajili yako, ukimwamini Yesu na ukamzingatia, ukatembea katika utukufu wake na ukawa tayari kuwa mwaminifu, na kupa uhakika adui ni cha mtoto kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe hizi ndoto 10, usizipuuze, usizichukulie poa, kwani ndo msingi wa Mungu kutaka akubadilishe, akuepushe na mabaya, lakini pia akufanikishe. Ndoto ya kwanza inayoonyesha kwamba mipango ya adui ipo kazini, inatega kwenye njia yako kukurudisha nyuma, ni unapoota unarudi shule kila wakati. Unaona unaferi mitihani huko shuleni, unaona wewe unapigwa viboko shuleni. Hizo zote ni ndoto za kuonesha kwamba unarudishwa nyuma, unakosa mwelekeo, unarudi. Ina maana hausongi mbele, haupigwi hatua. Shule ni sehemu ya majaribu au ya majaribio au ya maandalio. Sasa ukiona unarudi kule ulikotoka, ina maana hausongi mbele, haupigi hatua, bali unarudi nyuma. Ndoto ya pili, unapoota unakula ndotoni. Chakula ndotoni ni ishara ya tego la adui, ni ishara ya giza, ni ishara ya roho wachafu wanaolenga kuleta magonjwa, kuleta giza na kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Ndoto ya tatu ni unapoota mtu aliyewahi kufa, unamwona ndotoni. Mtu aliyewahi kufa ukimwona, ina maana ni ishara ya roho chafu inayolenga kuharibu, kuchinja, kuvunja na kuteketeza maisha yako. Lakini pia ni ishara ya connection ya mambo yaliyokwisha tendeka ambayo ni mabaya kwenye maisha. Lakini pia ni ishara ya kuzimu, ishara ya roho wa kichawi. Ndoto ya nne, unapoona kinyago kinakushawishi. Kinyago au vinyago, hizo zote ni roho chafu za kishetani zinazotumiwa na adui ili kukufanya udhalilike, udharaulike, usiwe wa thamani. Kama mtu anavyoweza kutukana we kinyago, ina maana ni kitu ambacho hakina uhai, japo kina sura ya kiumbe fulani au mtu fulani, lakini hakina pumzi, hakina roho, hakina uhai. Kwa hiyo ni ishara ya kudhalilika, kukosa mwelekeo, kukosa thamani na aibu kwenye maisha. Lakini pia ni ishara ya kichawi, kwamba ni ishara ya kuteswa kichawi. Tano, upo kwenye nyumba ya kijijini kwenu au nyumba ya wazazi wenu mliohama au nyumba yoyote unaona upo kijijini, ni ishara ya kurudishwa nyuma, ishara ya kuzuiwa, ishara ya kuvurugiwa hatima na ishara ya kushindwa kusonga mbele. Kwa ni ishara ya kurudi, kwa sababu watu wanakimbia kutoka vijijini kwenda mjini, lakini wewe unajiona unarudi kijijini, na maana ni ishara ya uharibifu, ishara ya kushindwa kusonga mbele kwenye maisha. Lakini ndoto ya sita, unapoona unafanya zinaa ndotoni.
Zinaa ni connection ya damu, maagano ya damu, maagano ya nyama, kama inavyosema kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18-20 kwamba afanye zinaa hufanya juu ya mwili wake. Hiyo dhambi, hiyo uchafu, hiyo connection inakuwa inalenga kuharibu uchumi, mafanikio, biashara. Kwa hiyo unapoona unafanya zinaa, ina maana ni ishara ya uasi, ishara ya kushindwa kufuata sheria ya Bwana, lakini pia ishara ya adui kuingilia mwili wako na kuanza kuharibu maisha yako. Saba, unapoota unakula kinyesi, unajipaka kinyesi, unatembea kwenye matope au umejipaka matope, ni ishara ya dhambi, ishara ya uharibifu, ishara ya kukosa thamani, ishara ya aibu, ishara ya kukosa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini nane, unapoota uko peku, unanyolewa au nguo zimechanika, hiyo ni ishara ya utupu, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kuondolewa ile baraka, ishara ya kupoteza ule utukufu, ishara ya kuondolewa heshima, ishara ya kuondolewa mafanikio na kukutengenezea aibu isiyo na maana. Ina maana mwisho wa mwisho, kama ni kwenye biashara utafukuzwa kazini au kwenye huduma au kwenye cheo utashushwa. 10, unashangaa wanyama. 9, unashangaa unalala kwenye nyumba iliyobomoka. Kulala kwenye nyumba iliyobomoka ni ishara ya kukosa thamani. Nyumba iliyobomoka ni mazingira yasiyofaa, ni ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa kibali, ishara ya kukosa utukufu wa Mungu, lakini pia ishara ya kushambuliwa na mambo mabaya. Ni kama vile upo kwenye nyumba ambayo iko wazi na una mali zako zitaibiwa. Kwa hiyo ni ishara ya kuibiwa, ishara ya kupoteza ile thamani. Ndoto ya 10, unashangaa wanyama wamefungwa au wanakukimbiza au wanakung'ata. Je, ni nyoka anakung'ata? Ni panya anakung'ata? Ni mbwa anakung'ata? Ni simba anakung'ata au anakukimbiza? Ni mnyama gani ambayo anataka kukutesa? Kwa hiyo kwa mnyama yeyote anayetaka kukung'ata au aliyekung'ata, aliyefungwa, kama ukiona amefungwa, ina maana kwamba kwa pale ulipo kupiga hatua itakuwa ngumu, kwa pale ulipo kutoboa itakuwa ngumu, kwa pale ulipo ni ishara ya kushindwa kuwa mbunifu, ishara ya kushindwa kupiga hatua na ishara ya kushindwa kusonga mbele. Lakini kuona unang'atwa au unaumwa au unafukuzwa ni ishara ya kukosa amani, ishara ya kufuatiliwa, ishara ya kuandamwa na watu wa giza na ishara ya kutaka kuharibiwa. Unapokuwa umeota ndoto hizi, rafiki yangu, usichukulie poa. Jua Mungu anakupa taarifa, uchukue hatua. Ni hatua gani ufanye? Cha kwanza, hakikisha unaomba rehema. Cha pili, unasamehe wote waliokosea, na we Mungu muombe akusamehe yale yote ambayo umewaza juu ya maadui na watu mbalimbali. Lakini pia unachotakiwa pia ni kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie, akupe nguvu, akusaidie malaika uweze kukusaidia. Lakini pia lazima uwe tayari kutanguliza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na kuishi maisha masafi, kufunga, kuomba, kumshukuru Mungu kila wakati na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hizi, haya mambo na kushauri yazingatie. Unapokuwa umeyazingatia, ina maana yatakusaidia pia. Kumbuka tuna vitabu vitakavyoweza kusaidia juu ya ndoto, juu ya maombi, juu ya mwelekeo wa kukua kiroho na kuweza kufanikiwa. Lakini pia vitabu vitaweza kufungua na kuharibu kila nguvu za adui. Lakini pia utaweza kupata ushauri juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, lakini juu ya masuala ya kiroho, ndoto na hatima na namna ya kutambua kusudi la Mungu kuumbwa kwako. Watu wengi ambao wametutafuta, Yesu ameonekana kwenye maisha yao. Na wewe leo nataka nikwambie kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Na kuombea kwa Mungu leo akufungulie marango, akuondolee kila kizuizi, giza liondoke kwenye maisha yako, nuru ing'are kuanzia leo hata milele, kama inavyosema Isaya 60 kwamba inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Au kama inavyosema Mathayo 5:16 kwamba vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yako mema na wamtukuze Baba yako aliye mbinguni. Leo baraka zikuandame, giza.